Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na taarifa moja hapa ambayo inamhusu msanii Harmonize pamoja na Burna Boy. Siku ya leo bana, Burna Boy amemfanyia surprise Harmonize. Tunafahamu hawa ni watu ambao ni marafiki kitambo sana, kitambo ni marafiki, ni kama vile anamuelewa. Ndio maana hata pia kwenye ile interview ya jana ya juzi ambayo aliweza kufanya Harmonize alipokuwa kutoka Marekani kwenye tour yake, alipofika airport alisema kwamba kipindi kile anafanya anataka kufanya kazi ile Inama, Kainama inaitwa Kainama na Burna Boy featuring Diamond, ni Harmonize featuring Burna Boy na Diamond. Aliweza kumwambia Burna Boy kwamba nataka tufanye kazi, akasema yes tutafanya, lakini akamwambia kwamba kwenye hiyo kazi nataka tufanye pia nataka nimweke my brother Diamond Platnumz. Akamwambia kwamba yes of course ni msanii mzuri lakini he's not my friend, kwamba ni msanii mzuri lakini si rafiki yangu. Ni msanii mzuri lakini sio rafiki yangu. Sasa akamwambia sawa, sio rafiki yako lakini mimi huyu ni mshikaji, vitu kama vile unajua. Kwa hiyo Harmonize na Burna Boy ni washikaji. Harmonize na Burna Boy ni washikaji sana, lakini Burna Boy hana ushikaji na Mondi hata kidogo. Ndio maana hata video ile unaambiwa iliweza kushutiwa, ilishutiwa Ghana, Harmonize akiwa kule na Burna Boy, lakini pia Diamond akaja yeye akashutia hapa Bongo na mshikaji Harmonize, vitu kama vile. Kwa hiyo unaona ukaribu wa Burna Boy ni mkubwa, lakini Burna Boy huyo huyo hana ushikaji na Mondi, vitu kama vile unajua zile. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Burna Boy siku ya leo bana, ameweza kumposti Harmonize kwenye social yake na akamtag paka kwamba Harmonize_TZ, akasema kwamba love bro, akaweka emoji ya love, akasema kwamba bro, kwamba Harmonize yeye nakupenda sana mwamba, kwa sababu ni mshikaji fulani hivi nini, wanapatana, ni washikaji sana, wanapatana sana, na anamuona dogo jinsi anavyopambana, anavyo hustle kuweza kufika mbali. Ametoka kwenye record label ya WCB, kapambana, kastruggle kuweza kusimama mwenyewe. Kwa hiyo anaendelea kumtia moyo kwa sababu kuna skendo zile, kuna story ambazo zilisemekana kipindi kile ana perform Rwanda, ilikuwa ni Rwanda, alikuwa anatakiwa Harmonize akae aende akaperform kama vile kumsupport kama hivyo alivyokuwa anaelezea Harmonize, lakini uongozi ulikataa na yeye akashindwa afanyeje, kwamba ukienda kuperform labda uache pesa, unajua zile. Anasema sasa nitalipaje pesa wakati mwamba natakiwa nimefanya naye kazi, natakiwa nikamsurprise vitu kama vile. Mwisho wa siku washikaji wakawa wamegoma, lakini yeye alichokifanya Harmonize aliweza kwenda akamuelezea mshikaji vitu kama vile nini. Kwa hiyo watu walikuwa wanahisi huenda Burna Boy alikunja au alichukizwa na kile kitendo cha kutokwenda kwa Harmonize kwenye shughuli yake vitu kama vile, lakini sasa posti hii inaonyesha kabisa Harmonize pamoja na Burna Boy wamepatana, ni washikaji ambao bado ushikaji unaendelea, na inaonyesha kabisa kwamba how much anamappreciate Burna Boy anavyomappreciate kijana huyu ambaye ni Harmonize, watu ambao wanafanana fanana yani kimuonekano vinini nini swaga zile muziki yao. Unaona sasa hivi mambo ni bulbul, mambo ni mazuri sana. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, Burna Boy amemposti Harmonize na akamwambia kwamba love you bro. Hapa kupitia kuna peji moja ya Udaku Tanzania ikaja ikachukua hiyo post na kusema kwamba kupitia Insta story ya Burna Boy ameposti picha ya Harmonize na kuandika I love you bro. Kupitia Insta story ya Burna Boy ameandika I love you bro, nakupenda sana ndugu yangu, nakupenda sana mshikaji wangu, wewe ndo kila kitu kwangu, wewe ndo mwamba fulani hivi, mwamba ambao unatakiwa tuendelee kupambana tuweze kufika mbali, kwa sababu safari ni ndefu. Safari ya mziki bado inahitaji uimara fulani hivi, haitakiwi uteteleke. Kwa endelea kufanya kazi huku ukimwomba Mwenyezi Mungu, dua ikiwa ndio kitu pekee cha kukiweka mbele. Umeona, huyo akaja kusema kwamba wakati wenzake akidili na kina Justin Bieber, yeye ndo mwanzo anatafuta kina Burna Boy. Wanasema kwamba dole umeliwekea kivuli linawahusu timu Dongo. Wanasema kwamba mvuta bangi mwenzie ameshow love, sio? Wanasema kwamba kashapeleka maneno huko, kashamuelezea vya kutosha, ndio maana ameamua kumposti. Kampigia simu na akaanza kumuelezea yote. Kwa watu wanasema kwamba kafanya hivyo, kampigia simu mwamba kamuelezea bana, unajua kuna moja mbili tatu imetokea, unajua kuna hiki na hiki na hiki na kile, unajua kuna hiki na kile. Kwa hiyo mwamba akasema kwamba okay, kama ndio hivyo basi usiwaze, usisi labda mimi nimekutenga vitu kama vile, mimi tuko pamoja mimi na wewe. Kwa hiyo usiwaze kabisa, tuko pamoja, nitakusupport panapowezekana.
Wanasema kwamba Konde Boy jeshi endelea kuwanyosha. Wanasema kwamba kaomba posti apate kiki, kamuomba yeye mwenyewe apostiwe ili aweze kupata kiki. Hapana, wale ni washikaji. Anaweza kawa yeye mwenyewe tu kaamua kumposti kwa sababu ni mwana, au wameongea hata kwenye simu na akamuelezea situation nzima wanaopitia, anamwambia hata mimi hivi huku kwangu, huku kwetu pako hivi na hivi, huku kwetu ni pamoto, huku kwetu hapakaliki, mambo ni mengi, vitu kama vile. Akamwambia okay, usiwaze, mimi nitakuwa na wewe bega kwa bega na tutafika, usiwaze ndugu yangu. Wanasema kwamba Burna Boy ndio msanii anayetamba sasa duniani. Hao kina Justin Bieber sio kina nani wameshaishiwa. Justin Bieber hana issue wala nini. Justin Bieber hana issue kweli jamani? Unajua huyo ndio msanii pekee ambaye ana views wengi kwenye YouTube. Wasanii, yani kwa wasanii yeye ana views wengi. Alafu anasema kwamba kashaishiwa kweli. Wanasema kwamba kaomba mposti ili aweze kutrend na azime kiki za watu wengine. Huyu mimi namjua Makonde ndo akili yake. Wanasema kwamba hamna kitu hapo, nyota zao zinaendana, hata wakitoa nyimbo haiendi mjini. Mwambie ampende sana, mpuzi wewe na sura zenu ngumu kama babu zao. Wewe ndo unawajua kina babu zake na Burna Boy, sio? Wanasema kwamba King of Africa anajua Harmony mkali, ndio maana amemposti. Wanasema kwamba tofauti ya anayebebwa na anayejibeba ni kubwa sana. Davido anampeleka Mondi kimataifa, mbona hamkusema? Sikilizeni Namba One Remix ndio ilisababisha Mondi akajulikana, lakini Harmonize anapambana ye mwenyewe kwenda kufika mbali. Huyu ndo jeshi, mtakubali mtake mstake, na huu mwaka mtatubu tu. Unasema kwamba atakuwa aise, anasema kwamba toba sasa itakuwaje upande wa pili, wanajisikiaje huko aliko? Wanasema kwamba Burna Boy Grammy bro, unamjua yule mzee wanipe mkono, amnipe mkono tushindane. Yule mwamba sio mtu mzuri sana, kaa naye mbali brother. Nipe mkono tushindane, nipe mkono, nipe mkono, nipe mkono. Wewe unasema kwamba watajijua wenyewe, sisi hatuhusu, amposti asimposti, kwani sisi tunaumia nini? Ni juu yao. Unasema kwamba hamna kitu hapo, nyota zao haziendani, hata wakitoa nyimbo haiendi mjini. Huyu anasema kwamba kashampelekea maneno huyu mwamba kwamba Diamond anamloga, sio? Unasema kwamba wa Nigeria wanafaidika sana na watafaidika sana na mbingu mabigu mabifu, kwa hiyo mabifu ya wanamuziki wa Tanzania. Kwa level iliyofikia Diamond kwao ni adui mkubwa sana. Kwa hali hii ni rahisi sana kusaidia Harmonize. Kaandika vitu vya ajabu. So kama tulieni tuone moto unaishia wapi jamani. So kama Maluma, Justin Bieber, ukiwachanganya wote hadi ise hatari sana. So kashapeleka maneno huyu mwamba. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani, ndio comment kama ndo mara kwanza usisahau kusubscribe.